Zile speech huwa zinatupiga kamba nyingi sana, kwa sababu utashangaa wanasema ili uweze kuwa bilionea, ili uweze kuwa sijui una akili, inabidi uwe wa kwanza katika kila kitu. Yaani maanake kama unataka kuwahi kufika Mbagala, Gongo la Mboto, wewe wa kwanza kufika kwenye daladala. Ukishachelewa tayari ushafeli. Ndio maana wengine wao wanagairi kusafiri, kwa sababu wanashangaa washachelewa kufika kwenye daladala, wao wamekuwa wa mwisho, wale wa kwanza wamepanda kwenye siti, wao wanaamua kugairi. Haya, nyingine wanakwambia wewe ili uweze kufanya vizuri, basi wewe inabidi uhakikishe kwamba unakuwa wa kwanza kuamka, yani unaamka mapema. Sasa wewe unaanza kufikiria, uamke saa 1 kweli asubuhi, uamke saa 2 asubuhi ndio uwahi? Mama, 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 ule usingizi wa asubuhi jinsi unavyokuwa wa balaa, acha kabisa, si mchezo, picha la kutisha hilo. Alafu ingine wanakwambia kanuni yao, wanakwambia sijui inabidi uza, fanya kazi sana kwa juhudi. Sasa juhudi yenyewe unaanza kuitafuta mpaka unaipata yalipo maarifa. Mama, mama, mama. Bana. Lakini hivi mnakumbuka kwamba bado tunabidi tutembelee zile mbuga zetu za wanyama, Ngorongoro, Mikumi, Serengeti, Ruhuji. Sijazungumzia mto, nazungumzia hifadhi zetu za wanyama Tanzania, hizi mbuga za wanyama. Mikumi, South Serengeti, tena narudia Ngorongoro. Hizi ni sehemu nzuri sana, zipo nyingi. Kwa hiyo unaweza ukazunguka mwaka mzima tu unatembelea mbuga za wanyama. Ukiwa unasafiri, wale wanaopenda safari, hizi ni sehemu muhimu sana za kutembelea kwa nchi ya Tanzania. Unajua Tanzania ni amani na upendo. Leo sasa tunazungumzia kuhusiana na ISHU ya kusahau. Sasa wataalamu wanakuambia kwamba swala la kusahau ni swala ambalo linasababisha matatizo mengi sana Afrika Mashariki na Kati. Yaani kuna watu wanasahau. Mtu unaweza ukampa hela afu yeye akasahau kama umempa hela, unaweza ukamkopesha akasahau kama umemkopesha, na unaweza ukamlipa fedha zako zote kwa wakati tena akasahau kama umemlipa. Sasa leo tunakwenda kutatua hili tatizo la kusahau kwa vitu vidogo tu, kwa tena vinapatikana hapa pa Tanzania. Unajua, amka asubuhi, nenda sokoni, chukua bamia kilo 2 au hata kilo 30, nyingine utagawa kilo 20 20, utazigawa mtaani kwa ndugu jamaa na marafiki. Alafu chukua nyanya za Iringa, zile nyanya safi kabisa zilizoiva vizuri, zichukue zile nyanya. Alafu chukua kitunguu, chukua jiko la mkaa au la mchina, la Mwafrika ndo zuri zaidi. Alafu washa. Ukishawasha hilo jiko, sasa anza kupika sasa mchemsho wa nini tumechukua? Tunazungumzia bamia, mchemsho wa bamia. Ukishachukua mchemsho wa bamia, pika vizuri. Alafu kisha pika vizuri, unaanza kula. Inakuwa asubuhi, mchana na jioni unakula hizo bamia. Hizo zitakufanya uweze kupoteza tatizo la kusahau. Hivi kwani tulikuwa tunazungumzia kuhusu nini? Ngoja kwanza, narudi. Nini nikumbushe? Naomba nikumbushe basi. Nikumbushe. Ujumbe wako utuma kwenye namba ya 0756028371. Nikumbushe. Tulikuwa tunazungumza kuhusu nini? Ai, tatizo hili tatizo. Sikumbuki. Jamani mnikumbushe. Basi wale watakaonikumbusha nikikumbuka hapa nitarudi tena, nitarudi kuendelea kuzungumza na wewe. Asante sana, asante.